Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ambayo imetufikia asubuhi hii inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 17 Julai 2020 amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Jumanne Fika kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Fika alikuwa ofisi ya Rais na anachukua nafasi ya Bwana Christopher Ole Sendeka. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Alois Zuki kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Zuki alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii na anachukua nafasi ya Profesa Adolf Mkenda. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mhandisi Anthony Sanga kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi huo, Mhandisi Sanga alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji na anachukua nafasi ya Profesa Kitila Alexander Mkumbo. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Alan Kijazi kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Dr. Alan Kijazi anachukua nafasi ya Dr. Alois Zuki aliyeteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, na pia Dr. Alan Kijazi ataendelea kuwa kamishna wa uhifadhi wa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA. Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mhandisi Nathifa Kemikimba kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi huo, Mhandisi Nathifa Kemikimba alikuwa mkurugenzi katika Wizara ya Maji na anachukua nafasi ya Mhandisi Anthony Sanga ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Sita, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Fadhili Mohamed Juma kuwa mkuu wa wilaya Geita mkoani Geita. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Fadhili Mohamed Juma alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Lindi na anachukua nafasi ya Josephat Paulo Maganga ambaye amehamishiwa kituo cha kazi na kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Bwana Josephat Paulo Maganga anachukua nafasi ya Bwana Patrobas Katambi. Wateule wote wawepo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 20 Julai 2020 saa 4 asubuhi. Taarifa hii imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino, leo tarehe 17 Julai 2020. Sasa kuna ambao tayari binafsi nafahamu kwamba wameshatangaza nia ya kugombea ubunge, na hii ni mwendelezo wa ruksa na fursa, kwamba wale wanaotaka kwenda kugombea ubunge waende, alafu nitateua wengine, na ndicho kinachoendelea. Kwa mfano Christopher Ole Sendeka, yeye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, ameondolewa kwenye nafasi hiyo na alitangaza nia ya kugombea jimbo la Simanjiro mkoani Manyara na fomu alishachukua. Alafu vile vile Patrobas Katambi naye ametangaza kugombea ubunge kule Shinyanga kama nitakuwa sijakosea. Profesa Kitila Mkumbo naye ametangaza na kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Ubungo na kadhalika na kadhalika. Juu ya yote, jana Mheshimiwa Rais Magufuli alizungumza na kuwataka vijana kuacha tamaa. Wakati anawaapisha wale wengine wa fursa na ruksa, alizungumza namna ambavyo vijana wanatakiwa kuacha tamaa na akasema kwamba bwana, ukipewa nafasi moja jaribu kuridhika nayo. Tujikumbushe kidogo aliyozungumza Mheshimiwa Rais Magufuli hiyo jana. Mwisho unipe maoni yako kuhusiana na taarifa hii.
Ninyi wote mmefanikiwa kupata hizi nafasi kwa sababu mnaweza. Mnaweza, na mimi na uhakika mtakwenda kuisaidia taifa hili. Kila mmoja, kila katika eneo lake alilopewa analiweza. Aliyekuwa rasi wa Dar es Salaam, umefanya kazi sehemu nyingi, umefanya TRA, ukawa rasi Rukwa, baadaye ukawa rasi Dar es Salaam, na leo umekuwa mkuu wa mkoa hapo. Ndugu Kirigini Joseph, ninafahamu umekuwa DC, ni mchumi mzuri, umefanya jimbo la Ruangwa, baadaye ukaenda Hanang, na leo unaenda Manyara. Ndugu Paulo, si ndio? Umefanya kazi kwenye kitengo cha fedha pale BOT.
Na ulisaidia sana katika swala la dollarization. Ndugu Mlata, umefanya kazi kwenye ofisi ya AG kwa muda mrefu, baadaye ukawa kamishna pale Wizara ya Kazi, baadaye ukawa naibu Solicitor General na leo Solicitor General. Umebobea katika masuala ya sheria. Ndugu Dr. Luhende, umekuwa mwalimu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ukishughulikia masuala ya sheria. Ndugu Kazi, ni Kaji Kazi Kazi hapa kazi tu, si ndio? Dr. Kazi, umekuwa BOT ukishughulikia mabenki yote Tanzania. Arusha wako 320 na mikoa mingine. Kusini Unguja wako 53, Kilimanjaro 82, Kigoma, Kagera 328 na kadhalika. Na hivyo kuwafanya wote watiania kwenye majimbo kupitia Chama cha Mapinduzi wakawa 6,533, lakini wanaopitia sasa wa viti maalum mpaka sasa hivi ni 1,539 na kupitia wawakilishi ni 133. Ndio maana idadi mpaka leo asubuhi ni 8,205. Bado kuna siku ya leo na kuna siku ya kesho. Hii inadhihirisha kwamba Chama cha Mapinduzi watu wanakipenda. Na mimi nawapongeza wale wote ambao wamejitokeza kuwania nafasi mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi. Niwaombe tu wakazingatie nidhamu na maadili ya chama chetu. Na nataka kuwathibitishia wananchi, wana CCM, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mimi, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na makamu wa rais, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na waziri mkuu, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mzee Mangula, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na katibu mkuu Dr. Bashiru. Kwa hiyo kama wapo watu kule wanazungumza mimi nimewatuma, ni waongo. Na hii message iwafikie wana CCM wote. Ninyi wapimeni wagombea kulingana na ninyi mnavyoona watakavyowafaa kuwawakilisha. Siwezi nikatuma mtu kupitia mgongo wa pembeni. Wote wako sawa, wapimeni kisawasawa. Kwa sababu nimesikia kila mahali, mimi nimetumwa na rais, mimi nimetumwa. Sasa kama ningekuwa na uwezo wa kukutuma, kwa nini hangaike kukutuma? Si ningesubiri tu kwenye viti vyangu 10 nikakuteua kama nitashinda. Kwa hiyo sikutuma mtu. Na najua Watanzania wanaelewa. Nataka muwatume ninyi Watanzania. Ukienda huko katumwe. Na wala hawakutumwa hata na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Sije ikasema mwingine anasema nimetumwa na IGP au nimetumwa na CDF. Angekutuma si angekuteua hata ukawa kanali, ukawa huko. Lakini kikubwa ndugu zangu, tukazingatie maadili yetu, tukamtangulize Mungu. Kachapeni kazi. Kachapeni kazi, mkatatue matatizo ya wananchi mnaowaongoza. Kila eneo mnaloenda lina changamoto zake, mkazitatue mapema. Msiende kuchukua muda mrefu wa kujifunza. Kafikeni mkafanye kazi. Kule Chunya kuna matatizo ya migogoro pia ya ardhi na kadhalika, kayasimamieni. Kila mahali kuna tatizo lake, nendeni mkalisimamie. Kwa Solicitor General, kasimamie kesi, serikali isiwe inashindwa kwenye kesi zingine ambazo hata hatustahili kushindwa. Ninajua mnasimamia vizuri, lakini kaongezeni nguvu hizo za usimamizi.
Kwa mkurugenzi wa TIC, kahakikisha tunapata wawekezaji wengi. Katu pamekuwa na tabia saa nyingine wawekezaji kuanza kuzungushwa. Mwekezaji amekuja na hela yake, wewe kwa nini umzungushe? Tusiwazungushe wawekezaji. Tunahitaji wawekezaji, hiyo ni fursa. Ukishakuwa na wawekezaji akajenga kiwanda chake, tutatengeneza ajira, lakini tuta collect revenue. Lakini njoo hapa, njoo kesho, tufanya hivi process.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.